Karibu sana Profesa Hamo Tanzania.
Ehe. Basi.
Watanzania wako tayari kwa ajili ya burudani yako.
Mungu ni mwema.
Nchi inakukubali.
Ah, asante bana.
Nchi
Tanzania. Tanzania oye.
Pole na mabomu ya
Ah, yani tena nimekuja holiday.
GNZ.
Eh?
Hii ni holiday.
Hii ni holiday. Nairobi kuna baridi, kuna tear gas. Vitu viwili, vitu zinaendana. Eh? Bro, kazi ni nyingi kule.
Yes. Bwana, tayari tumempokea Profesa Hamo kwa ajili ya show siku ya Ijumaa tarehe 26 pale Mlimani City.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Tumeshakubaliana kwamba Watanzania wote tutakutana pale kwa ajili ya kupata burudani ya mchekeshaji namba 1 East Africa, Hamo.
Yes. Ehe.
Tunakubaliana hivyo.
Mungu ni mwema.
Tukiwa na mchekeshaji namba 1 Tanzania, Saidi Saidi.
Ah, Saidi.
Tukiwa na female baddest Naila, au sio bwana? Ndio maana ya Ndoa edition, au sio bwana?
Ah, ndio hii. Yani, eh?
Hao ndo wanaoana. Kwa hiyo
Sasa Profesa, Tanzania hakuna kuandamana, mama anaupiga mwingi, maandamano yako na heka heka zenu acha Nairobi.
Presiding Bishop. Ehe. Yeye mwenyewe Suluhu.
Yeah.
Ameshamaliza.
Sawa, Baba Levo, tuambie sababu ya
Okay.
Ehe.
kumleta Profesa Hamo Tanzania, kwa sababu tunajua umewekeza pesa nyingi, hajaja bure, amelipwa,
Yeah. Yes.
Yeah.
amepanda ndege.
Yes.
Kwa nini umegharamia pesa nyingi kwa sababu ya show ya Saidi Saidi?
Kwanza kabisa ni kweli Profesa Hamo ni msanii ghali kwa sababu ni msanii ambaye yuko kwenye level ya juu, yuko to the top. So kwanza ni namna ambavyo ye mwenyewe Mungu anasemaga Mungu ni mwema, namna ambavyo yuko tayari kusupport harakati za comedy East Africa.
Kila. No.
Unapokuwa mchekeshaji namba 1 East Africa, you need to support others, yani uwape na support wengine ili kuifanya ile namba 1 yako ionekane kama huyu kweli ni namba 1.
Oh yeah.
So mimi nashukuru sana. Tuliongea naye akaonyesha bwana, niko tayari kuja kufanya hiyo, kuhakikisha tunanyanyua vipaji vingine vilivyopo Tanzania. Sababu Kenya wameshatuzidi, wako mbali sana kwenye comedy. Lakini sisi pia ndo tunakwenda. Sisi tumekuwa namba 2 this time around. Umeona bana, tunajua show za comedy Tanzania zinajaza kuliko kitu chochote. Yaani hata mwanamuziki apige hapo, sisi tunafanya hapa na sisi tunajaza kumzidi. Watu wakimaliza kucheka wataenda kucheza muziki.
Yani
So nimeamua kumleta Hamo kwa sababu Seven Media sisi tumewekeza nguvu kwenye comedy. Tuna kitu kinaitwa Seven Event. Tunafanya comedy, tunafanya music, na ndio maana umeona anakuja Profesa Hamo, anakuja wako kila side side, lakini tumeweka wanamuziki zaidi ya 5 ambao wataperform pale kwa ajili ya kusupport, au cheki tu, lakini unacheka huku unapata burudani ya muziki pia.
Sasa
kabisa.
So yeah.
Profesa Hamo amefika, tutajiuliza tumeweka kiasi gani kwa Profesa Hamo, tumeweka kiasi gani cha pesa kwenye investment nzima mpaka hii show inakwenda kufanyika.
Hakunaga tabia njema ya kukaa na kuanza kutangaza tumelipa kiasi hichi cha fedha, kwa sababu hiyo
Tena TRA, TRA na KRA pia wananisikiza bana. Kwani huyu ametumwa? Nitalipa tu ushuru, nitalipa. Lakini sio tu waliambia
Yes. Lakini sio kwamba uanze kumsimulia maneno, lakini kiuhalisia niseme tu wazi, ni show ghali. Ni show ghali na ni show ambayo ina nguvu kubwa kwa East Africa, na mimi naendelea kushukuru sana support ya Watanzania kwa Seven Comedy kwa nguvu kubwa ambao wanaionyesha kutusupport. So that why tunaweza kuwaletea watu ambao wako kwenye level ya juu. Tungeweza kuchukua mchekeshaji yoyote Kenya ambaye ni mdogo mdogo, wako wengi pale ma underground, lakini tumechukua pale juu kwa sababu watu wa Tanzania wanataka mtu ambaye yuko kwenye level za juu. That's why tumeleta mashine Profesa Hamo, ambao tunasemaga Mungu ni mwema.
kila wakati.
Sasa kwa sababu show zinafanyika sana ni nyingi, mtu atajiuliza kwa nini hii ni ndoa.
Yeah. Ndoa edition.
Yes.
Tumefanya Ndoa edition kwa sababu tunataka tuone watu couples zikija kuja kucheka kwa pamoja. Tunataka tuone mtu akitoka na familia yake. Tumekuwa tumeona watu wanatoka zaidi na michepuko kuja kwenye show za comedy. Tunataka tuone sasa mtu na mke wake wanakuja kuja kuona show ya uchekeshaji, wacheke, wafurahi, wasikize mziki, wanywe, wa enjoy. That is tumeita Ndoa edition. Michepuko tunajua hali kivyo vyote. Kuna kwenye msafara wa kenge, sijui ndo mamba na kenge wamo, au sio?
Sawa.
Zile kenge lazima zitakuwemo humo katikati ya.
Hivi hapo kwa mchepuko ndio umenipita kidogo.
Sawa, Baba Levo.
Ewe, eh.
Mchepuko ni side chick.
Side chick.
Oh, side chick. Wakae nyumbani kidogo, watu wacheka wanandoa. Da.
Sawa, Baba Levo, wewe this time around wewe ni mmoja kati ya watu ambao una support game ya comedy, eh?
Ehe.
Yeah.
Na una platform ambayo this time inafanya vizuri sana.
Yeah.
Juzi kwenye place ya Ndoa Audition kuelekea hii show ambayo inaenda kufanyika, Said Alizua gumzo kwa mchekeshaji mwenzie ambaye ni Joe Master.
Yeah. Joe Master, yeah.
Baadhi ya watu mtaani wanasema hii yote umeitengeneza wewe. Wewe as a CEO ambaye unaisimamia hii kampuni ya Seven Media na Seven Media Comedy, umelipokeaje?
Kwanza kama ukisema mimi nimetengeneza si ni sawa? Hiyo ina ubaya gani? Kwamba kwa sababu tatizo lilikuwa ni kwamba huyu anaonekana anamwandikiaga joke Joe Master, ambacho kitu ambacho ni kweli.
Joe Master.
Sasa wao kama wameamua kuongelea hilo, kwa sababu afu unajua watu hawajajua kuandikiana sio tatizo. Sisi tunaandikiana miziki, tunaandikiana nini. Sasa wewe kama una kitu kizuri, unaona mimi siwezi kukifanya, acha nimpe mwenzangu afanye. Hiyo ni kitu cha kawaida. Ujinga ni kukataa kama hii sikupewa.
Unaandikia.
Sasa huo ndo ujinga. Ujinga sio kusema kama nimempa. Kumpa ni sawa.
Okay.
Kukataa kama sijapewa ni mimi mwenyewe na kati wewe hiyo ulikuwa huna. Hiyo ndo tatizo liko hapo. Kwa hiyo Saidi Saidi yuko sawa.
Hamo Hamo as a professional ni sawa comedian mwenzie kumwandikia baadhi ya jokes comedian mwenzie ni kitu cha kawaida.
Yes. Ehe. Yeah. Kabisa. Churchill Show imetufundisha adabu ya sisi tuna partnership kubwa kubwa, tuko comedians kama pool ya watu kama 70 for any show.
Yeah.
Kuna content noma sana uko nayo ambayo wewe kwa tajriba yako huwezi umesikia hapo nimetumia tajriba.
Yeah, siwezi perform.
Sasa usifikirie Kiswahili yani Sasa so kuna ile inajua mimi siwezi perform.
Sasa hivi Kiswahili uko vizuri. Yeah.
Lakini nikipatia Churchill, nikikupatia Said, utaweza, utaipeleka vizuri.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So that's ni exchange. Because hii dunia mazee ni exchange.
Yeah.
Kama tunaikubali kwa siasa, kwa nini tuikatae hapa?
Kweli.
Siasa tu, hata wizi tu wa mali ya rasilimali za dunia wanaiba pamoja.
Yeah.
Sisi kwa nini basi tusiibe the same way na comedy, si ndio?
Cha mwisho tunamalizia malizia.
Ideas tupatiane.
By the way, tunaamini huwa unamuona Said Saidi akiwa na perform.
Kabisa.
Yes.
Ehe.
Tutamani umuelezee namna ambavyo unamuona ukilinganisha na comedian wa Tanzania, lakini pia wa East Africa au Africa kiujumla kwenye upande wa uwezo wake ambao yuko nao.
Ehe. Yeah.
Yes.
Uwezo mkubwa mbaya bro.
Yeah.
Unajua kitu kimoja, uzuri ya Tanzania mko na design ya kutell stories.
Yeah.
Yeah.
Unaona Kiswahili yani hata kama ni story ya ujinga mnaweza isema na isikike kwa sababu mnaongeza mbwembwe mbwembwe hapo ndani nini.
Eh. Eh.
That's what people love. Na dunia inangojea Tanzania.
Yeah.
The space is there. Keep going. Saizi mlisikia Malema akisema anataka Afrika mzima iongee Kiswahili.
Yeah, that's true.
Why not?
Yes.
Sasa dunia yani itakuwa unaenda Lagos unachapa comedy.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so congratulations man.
Thank you, sir.
We keep
Yeah.
Thank you.
going, we keep going.
That is very nice.
Yeah.
Yeah.
So kwa hayo machache tukutane tarehe 26. Tiketi tayari zipo. VIP ni T shillings 50,000. Ukisema
Ah, sema tu hiyo bei. Yani ilinitisha kwa ati ni 50,000.
50,000. 50,000 ya Kenya ni mamilioni.
Yeah, 50,000.
Kiingilio ni 50,000 ya Kenya.
50,000. 50,000.
Yes, yeah, na wa kawaida ni 25,000.
Eh?